بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين كالمبتدعة والمشركين، وبعد. Tulisoma baada alfajiri السبب التاسع, sababu ya tisa. Tulisoma sababu ya tisa leo mwezi 23 Ramadhan 1445. Tulishia katika aya ya Allah tabaraka wa taala, wama yulaqaha illa alladhina sabaru wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim. Tukizungumzia al-ihsanu ila al-baghi wal-mu'dhi. Anasema ad-Doktor Abdul Razzaq ibn Abd al-Muhsin Al-Abbad وفقه الله تعالى: وقد ضرب الأنبياء عليهم السلام في هذا الباب أروع الأمثلة. Na hakika manabii alayhim السلام wamepiga katika mlango huu arwa al-amthila, mifano mizuri kabisa. Manabii wametupigia katika mlango huu mlango wa kumfanyia ihsani na wema albaghi, mtu anayekufanyia uadui, anayekufanyia dhulma, anayekuudhi na kukera. Manabii wametupigia mfano au mfano katika mifano mizuri sana. Wa humul qudwatu liman ba'dahum, na wao manabii ni ruwaza njema kwa walio nyuma yao, ni mfano mzuri kabisa wa kuiga. Fa fi hadithi Ibn Mas'ud, imekuja katika hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يحكي قصة نبي من الأنبياء, kwamba hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisimulia kisa cha nabii miongoni mwa manabii wa Bani Israili. Darabahu qaumuhu, aliyepigwa na watu wake, faadmauhu, mpaka wakamwaga damu. Wa huwa yamsahu ad-dama an wajhihi, akiwa anapangusa damu kutoka katika uso wake. Wayaqul, huku akisema, Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun, ewe Allah wasamehe watu wangu, fa innahum la ya'lamuna, kwani hakika wao hawajui walitendalo. Baadhi ya ahli ilmi wamejitahid katika kumainisha nabii huyu alikuwa ni nabii gani, wakasema ni Nabii Nuh alayhi salam, na hili ni kabla ya yeye kuwakatia tamaa watu wake.
Kwa sababu katika dua za Nuh alayhi salam kwa watu wake anasemaje Nuh mwishoni mwa suratu Nuh? Anasemaje ile aya? Inaanzaje? Ndio ni hiyo, Rabbi ighfir li wala tazidi dhalimina. Aya ile dayara, inasema dayara, nataka ile dayara. Innahum asawni wattaba'u man lam yazidhu maluhu wa waladuhu illa khasara wa makaru makran kubbara wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna waddan wala suwa'a wala yaghutha wa ya'uqa wa nasra wa qad adallu kathira wa la tazidi dhalimina illa ضلالا مما خطيئاتهم أغرقوا فأدخلوا نارا فلم يجدوا لهم من دون الله أنصار. وقال نوح ربي لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا إنك إن تذرهم يضلوا عبادك. Usiache katika mgongo wa ardhi hii, ewe Mola wangu, usiache kafiri hata mmoja ambaye atakuwa anaduru na kuzunguka huko na kule. Dayara, akawa anaduru na kuzunguka, atembea tembea juu ya mgongo wa ardhi hii, usiache, usibakishe hata mmoja. Innaka intadharuhum yudhillu ibadak, hakika wewe lau kama utawaacha hawa makafiri humu ardhini wataendelea kuwapotosha waja wako na hawatozaa isipokuwa fajiran kafara, muovu kafiri mkubwa. Kwa hiyo anasema kama ni Nuh ndiye aliyesema haya maneno, Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun, basi hili ni kabla ya yeye kuwakatia tamaa jamaa zake. Alipokatia tamaa akamwomba Allah kwa dua ile. Wengine wakasema hapa huyu nabii huyu ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitoa mkasa kwamba kuna nabii alipigwa na watu wake mpaka wakamwaga damu, akawa anafuta damu kutoka katika uso wake akisema Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun. Alhaki walmahki huwa nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aliyekuwa akisimulia hili na aliyekuwa akisimuliwa kwa simulizi hii ni yeye mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kabla ya kutokea tukio la vita vya Uhud. Kwa yeye ndio msimuliaji aliyesimulia na yeye ndiye msimuliwa, kwamba haya yalikuwa yakimuhusu yeye mwenyewe, lakini kabla ya kutokea kwake. Nafahamu siku ya Uhud aliumizwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye uso wake, akapasuliwa sehemu ya uso. Akasema watafaulu vipi hawa watu waliomwaga damu nabii wao? Lakini kama ni yeye, mbona anawaombea msamaha makafiri? Allahumma ighfir liqaumi, ila hali hairuhusiwi kumwombea maghfira kafir Kiislamu, hata kama ni mzazi wako kafa kwenye dini isiyo ya Kiislamu, huruhusiwi kumwombea rahma wala kumwombea maghfira. Hapa sema Allahumma ighfir liqaumi, ewe Allah wasamehe watu wangu, fa innahum la ya'lamun. Inakuwaje? Na yeye amekatazwa asiwaombee makafiri maghfira. Akana lilnabii walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikin, haiwi halali kwa nabii na wale walioamini pamoja naye kuwaombea msamaha washirikina, walau kanu uli qurba, ijapokuwa watakuwa ni jamaa zao wa karibu, min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim, baada ya kuwa wameshabainikiwa kwamba hawa watu wao ni watu wa motoni. Sasa inakuwaje? Na ndio maana al-Allama al-Albani yeye akasema hii riwaya ina makosa.
Sababu kama itakuwa ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi haikupasa hadithi ije kwa lafdhi hii, Allahumma ighfir li qaumi, sawa sawa Allahumma hdi qaumi, ewe Allah waongoze, sio Allahumma ighfir li qaumi. Wale ni makafiri hawaombei maghfira. Allahumma hdi qaumi, ile aya iliyosoma ni 113 ya sura At-Tauba. Haiwi kwa nabii na wala wale walioamin kuwaombea msamaha washirikina, hata kama watakuwa ni jamaa zao wa karibu. Haipasi, si vizuri kwa nabii na waumini waliomwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam an yastaghfiru lilmushrikin, kuwaombea msamaha washirikina, kwa maana wale waliomkufuru Allah wakamwabudu mwingine asiyekuwa yeye, hao ndio washirikina. Wakina nani wanajijua? Ambaye hamwabudu Allah huyo ni mushrik, hata kama anaona anamwabudu Mola wake wa haki. Hata kama hao waliozuiliwa kuombewa msamaha watakuwa ni jamaa wa karibu. Min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim, baada ya kwisha kubainikiwa kwamba wao walikuwa ni watu wa motoni. Kwa sababu kuombea msamaha katika mazingira kama haya ni kosa, na wala hakuna faida yoyote kuombea msamaha. Kuna faida kumwombea kafir msamaha. Hiyo haifai kwa nabii na waumini kuombea msamaha hao, kwa sababu wamekufa juu ya ushirikina. Na anayekufa juu ya mila ya kishirikina limeshathubutu juu yake neno la adhabu. Anayekufa na mila ya kishirikina ameshawajibikiwa na umilele wa moto wa Jahannam, na wala hawatofaliwa na uombezi wa wenye kuombea wala msamaha watakaowaombea msamaha. Aya hii ya 113 ya sura At-Tauba. Kwa hiyo kama ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye ndiye alhaki wa huwa almahki anhu, ndiye anayesimulia na ndiye anayesimuliwa kwa yale yatakayokuja kutokea mbeleni. Basi riwaya sawa sawa ije Allahumma hdi qaumi, ewe Allah waongoze watu wangu, sababu kumwombea hidayah sio kwa Muislamu jambo lenye kufaa kabisa, kuna ubaya. Allah hdi, Allah kuongoze. Tunaendelea. Wayaquluna, anasema Allahumma ighfir liqaumi, ewe Allah wasamehe watu wangu, fa innahum la ya'lamun, kwani hakika wao hawalijui watendalo. Al-Bukhari, ipokea Bukhari na Muslim katika sahihi yao, lakini pia ameipokea Ibn Hibban kutoka kwa Sahal bin Sa'd as-Sa'idi. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, amesema Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah, wa ta'ammal hala an-nabiy, hebu zingatia hali ya huyu nabii alladhi haka anhu nabiyuna sallallahu alayhi wasallama, ambaye amemsimulia mtume wetu sallallahu alayhi wasallama, annahu darabahu qaumuhu, kwamba yeye alipigwa na jamaa zake, watu wake, kaumu yake, hata admauhu, mpaka wakamwaga damu, mtoa damu. Faja'ala yaslutu dama anhu, akawa anajifuta damu, wa yaqul, na anasema Allahumma ighfir liqaumi, ewe Allah wasamehe watu wangu, fa innahum la ya'lamun, kwani hakika wao hawalijui watendalo. Anasema Ibn al-Qayyim, kaifa jamaa fi hadhihi al-kalimati arba'a maqamatin min al-ihsan. Angalia imewezekanaje kwa huyu nabii, mbali ya kwamba amefikwa na haya Kaifa jamaa fi hadhihi alkalimat, amekusanyaje katika maneno haya, vipi ameweza kukusanya katika haya maneno ya kidua arba'a maqamati, nafasi nne kuu, min alihsani, za wema kabisa. Qabala biha isaatahum alazimata ilayhi, kwa makamu nne hizo njema za ihsani, kwa hizo makamu nne za ihsani amekabili kwazo isaatahum alazima, uovu wao mkuu, ilaihi, kumtendea yeye, kukabili uovu wao kwa makamu hizi nne zilizotajwa katika hii dua. Amewezaje kufanya hivyo? Wao ndio wamemtenda, wamemfanyia madhila, wamemfanyia mabaya, wamempiga wakamwaga damu, lakini bado akaleta maneno yenye makamu nne, nafasi nne. Ahaduha, ya kwanza katika hayo, afuhu anhum, kule kuwasamehe, kuwasamehe kwake, kwamba kawasamehe. Wathani, na makamu ya pili, istighfaruhu lahum, kule kuwaombea msamaha kwa Allah baada ya yeye kuwasamehe. Athalithu, la tatu, i'tidharuhu anhum, kule kuwachukulia udhuru, biannahum la ya'lamuna, kwamba wao hawajui walitendalo, hawajui hawa. Arabi'u, la nne, isti'tafuhu lahum, kule kuwaonea huruma, biidafatihim ilayhi, kwa kuwaegemeza wao kwake, kwamba hawa ni wangu. Faqala, akasema, ighfir liqaumi, wasamehe watu wangu, hawa ni wangu hawa. Kama yaqulu ar-rajulu liman yashfa 'indahu fi man yattasilu bihi, kama vile anavyosema mtu liman yashfa'u 'indahu, kwa yule anayemwombea, fi man yattasilu bihi, kwa yule mtu ambaye ana mafungamano naye. Kaenda fulani na fulani kwa bwana fulani kwenda kumwombea, akawa anasema yule bwana, hadha waladi, huyu ni mtoto wangu, hadha ghulami, huyu ni kijana wangu, hadha sahibi, huyu ni sahiba wangu, rafiki yangu, fahabhu li, basi mpe kwa ajili yangu. Ighfir li qaumi, samehe watu wangu, hawa ni watu wangu hawa. Hii ni isti'taf washafaqa walhanan. Kwa hiyo baya la watu unalikabili kwa uzuri na kwa wema. Anasema wasma'i alana ma alladhi yusahilu hadha ala nafs, hebu sikiliza sasa hivi, hebu sikiliza, hebu tegea sikio. Ma alladhi yusahilu hadha ala nafs, hili ni gumu, Sheikh anaonelea kwamba hili ni gumu, lakini ni kitu gani ambacho kitalisahilisha? Ni kitu gani ambacho kitalisahilisha hili jambo liwe sahali jepesi, ala nafsi, katika nafsi, mpaka uliweze kwamba jamani, adui kwa kufanya mabaya, lakini bado namfanyia ile hali ya huruma na upole, kumwombea pia msamaha. Kipi ambacho kitalisahilisha hili jambo kwenye nafsi ya mtu, kwa kuwa hili jambo ni gumu hili? Wayutayibuhu ilaiha, na ni lipi ambalo kwamba litalipendezesha hili jambo kwake mtu. Wayunaimuha bih, na hilo jambo likayafanya haya kuwa ni neema, mtu akaihisi kwamba ni neema, kuna faida hapa, kuna kheri, kuna malipo makubwa, hili kwangu ni neema, hili tatizo lakini litaniletea tija hili. Anasema i'lam, kwanza watakiwa ujue, anna laka dhunuban, kwamba na wewe una madhambi, bainaka wa baina Allah, yaliyopo baina yako na baina ya Allah. Kwanza lielewe hilo kwamba wewe pia naye ni mkosefu, hao wameshakukosea, lakini nawe ni mkosefu, umemkosea Mola wako, tena madhambi makubwa makubwa.
Takhafu awaqibaha, tena unaogopa mwisho wake hayo madhambi kwamba hautakuwa mzuri. Watarjuhu, na wakati huo huo unamtaraji huyo Allah an ya'fu anha, asamehe hayo madhambi na hayo makosa. Wayaghfiraha laka, na akustirie hayo makosa, ayastiri kwa ajili yako. Wayahabaha lak, na akutunukie kwa ajili yako, akupe hiba na tunu, ayageuze hayo madhambi kuwa ni mema, yawe mithili ya tunu Allah amekutunukia. Yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, Allah anayageuza madhambi yao, makosa yao yanakuwa ni mema, akakutunukia mema hayo ambayo asli yake ilikuwa ni mabaya. Wewe mwenyewe unatamani hivyo. Wa maa hadha, na pamoja na haya, la yaktasiru ala mujarrad al-afwi wal musamaha, haishilii Allah ala mujarrad al-afwi wal musamaha, juu tu ya mujarrad wa kukusamehe na kukuafu, kukuafu na kukusamehe, haishilii hapo kwamba nishakusamehe mja wangu basi, haya basi aishi. Hata yun'ima alayka wa yukrimak, mpaka lije jingine, yun'ima alayka, akuneemeshe, wa yukrimaka, na akukirimu. Nishakusamehe madhambi yako basi basi, lakini kuna neema unazitarajia tena kutoka kwake na ikram. Wayajliba ilayka min almanafi'i, na akuletee aina mbalimbali za manfaa, wal ihsani, na wema na uzuri, fauka ma tuamilu, zaidi ya yale matarajio yako unayoyatarajia. Fa idha kunta tarju hadha min rabbik, basi ikiwa wewe unayatarajia haya kutoka kwa Mola wako, an yuqabila bihi isaataka, kwamba yeye akabili uovu wako kupitia haya, fama aulaka wa ajdaraka an tuamila bihi khalqahu. Ma aulaka, huoni kwamba wewe ulikuwa na haki zaidi, wa ajdaraka, ulikuwa na haki zaidi, yote maana moja, aulaka wa ajdaraka, an tuamila bihi khalqahu, kwamba na wewe utaamaliane kwa mithli ya muamala huu na viumbe wake. Na wewe ilipaswa na wewe uamiliane na viumbe wake mithili ya vile unavyotaraji kutoka kwa Mola wako. Watukabila bihi isaatahum, ukawa unaukabili uovu wao kupitia hali hii msamaha. Liyuamilaka Allahu hadhihi almuamala, ili Allah ataamaliane na wewe kwa muamala huu. Fa innal jazaa min jinsi al-amal, kwani hakika malipo yanatokamana na amali jinsi ilivyokuwa. Ukifanya amali kadha ndivyo atakavyokuja malipo yake. Aljazaa'u min jinsi al-amal, ukisamehe utasamehewa. Aya hii hapa kwenye Qur'an, aya 22 ya sura An-Nur imebeba ujumbe huu. Allah anasema, wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'a ay yu'tu ulil qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم. Anasema subhana, wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'a, na wala wasiape.
Watu wenye fadhila miongoni mwenu, wana fadhila, wana ubora, wana nafasi katika dini. Wasaa, na waliopewa wasaa wa mali. Kwa vitu viwili, wana fadhila katika dini, wana nafasi katika dini hii ya Kiislamu, lakini pia wamepewa wasaa wa mali. Wasiape watu hawa. Kuapa kufanya nini? Ayutu ulil qurba, ya kwamba hawatowapa tena, watawakatia ile mirija ya msaada. Ulil qurba, jamaa zao wa karibu. Wal masakin, na masikini. Wal muhajirina fi sabilillah, na wale waliohama wakaacha miji yao wakaenda katika mji wa Kiislamu kwa ajili ya dini ya Allah tabaraka wa taala. Waliafu, na wasamehe bure. Waliafu, wasamehe kule kukosewa kwao. Waliyasfahu, wala wasiadhibu. Samehe, futa mikono yako, nawa mikono. Aya hii ilishuka kumuhusu Abu Bakr as-Siddiq radhiallahu anhu na jamaa yake anaitwa Mistah, Mim Sin Ta Ha, Mistah ibn Athatha, Athatha au Uthatha. Alikuwa ni ndugu Abu Bakar as-Siddiq na alikuwa ni fakiri na alikuwa ni katika waliofanya hijra kutoka Maka kwenda Madina. Bwana huyu wa kisahaba radhiallahu anhu alikumbwa na ule mtihani wa wale waliokuwa wakizungumza maneno mabaya dhidi ya Aisha mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba Aisha amezini na Safwan bin Mu'attal, kama walivyokuwa wakieneza habari hizo wanafiki katika mji wa Madina. Mpaka alipopata taarifa kwamba miongoni mwa wanaomzungumza vibaya binti yake ni Mistah, akasema Mistah huyo, Mistah ambaye mimi namsaidia, Mistah kweli, Mistah ni wa kuyafanya haya, wallahi simsaidii tena Mistah. Akakata msaada. Nafsi imeumbwa hivyo. Tumesoma asubuhi leo kwamba an-nufus majibula ala muqabalati al-musi biisaatihi wa adami al-afwi anhu. Nafsi zimeumbwa katika kupambana na kumkabili kila ambaye ataifanyia nafsi hiyo ubaya. Anasema dawa ya ubaya ubaya, sababu nafsi imeumbwa hivyo, nyama nyama, nafsi imeumbwa hivyo, ili ni umbile. Sasa Abu Bakar as-Siddiq radhiallahu anhu anasema Mistah, yani haya wayaseme watu wengine, leo Mistah ambaye ni kwanza ndugu yangu ndio nasaba naye, pili nampa vipawa vyangu, Mistah huyu, mimi wallahi simpi tena, simpi Mistah. Allah akasema wala ya'tali, wasiape. Manake anaelekezwa adab Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu, wal ibra bi'umumi lafdhi la bi khususi sabab. Kwa Abu Bakar na kwa si kwa Abu Bakar as-Siddiq. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, kwani nyinyi hampendi Allah wasamehe madhambi yenu? Wallahu ghafurur rahim, na Allah ni mwingi wa maghfira na mwingi wa rahma. Kwa maana vile mtakavyowafanyia na mtakavyotaamaliana na waja wake kwa usamehevu na kwa kufuta makosa hayo, amalakum bidhalika, ndivyo atakavyotaamaliana nanyi vivyo hivyo, sababu kullu bani adam khata. Abu Bakar alipoisikia hii aya akasema bala bala wallahi inni la uhibbu an yaghfira Allahu li. Bala, kwa nini sio hivyo? Wallahi naapa kwa Allah, mimi napenda Allah anisamehe.
Faraja an-nafaqata ila Mistah, akarudisha utoaji wake kumpa Mistah. Katika faida ya hii aya wanasema ahlul ilmi, la tutraku an-nafaqatu wal ihsan bima'siyati al-insan. Nafaqa, utoaji kumpa mtu, na ihsani kumfanyia mtu, haviwachwi hivi viwili eti kwa sababu ya makosa aliyokosea mtu. Tumeelewana vizuri hapa? Wewe ulipokuwa ukinisaidia ulikuwa unasaidia kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya Allah. Sawa, nimekosea jambo fulani, kwa nini umetoa msaada wako? Hii ni kwa ajili ya Allah au kwa ajili ya nini hapa? Sababu kama ni Allah, Allah bado yuko hai, hayyu la yamut. Kwa nini umeondosha msaada wako? Kwamba eti labda nimezungumza vibaya kazi zako au nimekujeruhi kwa sehemu fulani, kwa nini umeondoa msaada sasa? Kwa nini? Jalia nimekosea, jalia nimekosea. Vipi ikiwa sijakosea? Dhahiri Anasema Sheikh wafaqahu Allah, fakama ta'malu ma'a an-nasi fi isaatihim fi haqqika, kama vile ambavyo unawafanyia watu katika muamala baada ya kukukosea watu hao, kukosea katika haki yako, vile unavyowafanyia muamala watu pale wanapokukosea katika haki yako, yafalu Allahu ma'aka, ndivyo atakavyofanya Allah pamoja nawe, fi dhunubika wa isaatik, katika madhambi yako na makosa yako, jazaan wifaqa, malipo yenye kuwafikiana kabisa ya sawa sawa. Fantaqim ba'da dhalika aw i'fu, hivyo basi lipiza kisasi, mlipe mtu ubaya kwa ubaya baada ya kuyajua haya, au i'fu, au samehe. Wa ahsin au itruk, fanya ihsani kwa watu waliokufanyia ubaya au acha. Fakama tadinu tudanu, kwani kama unavyokopa ndivyo utakavyolipwa. Wa kama tafalu maa ibadihi, na kama vile unavyofanya kuwafanyia waja wake, yafalu ma'aka, ndivyo atakavyofanya pamoja na wewe. Faman tasawwara hadha almaana, basi yeyote yule ambaye ataingiza maana hii katika taswira, akaingiza hii maana iliyozungumzwa hapa kwenye taswira, wa shaghala bihi fikra, na akaishughulisha fikra yake kwa maana hii iliyozungumzwa hapa, hana alayhi alihsanu ila man asaa ilayhi, ihsani kwake yeye, ihsani au kumfanyia ihsani aliyemfanyia ubaya, jambo hili litakuwa ni jepesi kabisa kwake yeye. Hana alayhi alihsan, ili ihsani itakuwa nyepesi, ila man asaa ilayhi, kumfanyia yule aliyemtendea ubaya. Kuelewa kwamba na mimi nisipomsamehe sitasamehewa, nikisamehe nitasamehewa. Maneno mazuri kabisa haya ameyasema al-Allama Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah katika Bada'i'ul Fawaid. Tunatakiwa tuishi katika haya maneno magumu, naam, lakini tunaizoelesha nafsi. Na dhalika min azmi al-umur, katika mambo ya kuazimiwa. Inma al-ilmu bitaallum, Mtume anasema elimu ni kwa kujifunza, mpaka ujifunze ndio utapata elimu. Walhilmu bitahallum, na kuwa na tabia ya upole, kustahimili. Hii tabia haiji tu hivi hivi, ni kwa kujiingiza mpaka ukawa nayo, mpaka mwisho anaonekana bwana ana kifua kipana kabisa. Na kama alivyosema yule mshairi, uhinnu lahum wadunahum fala, uhinnu lahum wadunahum fala. Inamalizikia vipi beti? Nisoma tangu tuko tunasoma thanawi 2004 takriban. Kaanna fasihaha sadru alhalim, kana kwamba ule uga wake na uwanda wake jinsi ilivyokuwa mpana kama vile kifua cha mtu halimu. Maana kifua cha mtu halimu kipana.
Ya anajua na mambo chungu mzima, kaliweka kwenye roho, kaliweka pembeni huko. Likija jingine lina nafasi, nimeweka hapa. Likija jingine nafasi nayo, lakaa hapa chini kidogo. Likija jingine nalipelesha juu hapa kidogo kwenye moyo wangu, kwenye kifua changu. Likija jingine naliweka pembeni ya kifua huko, upande wa kushoto, nyanda za kaskazini, kusini, magharibi. Ili mradi kwamba hakukosi mahala tuwe na vifua hivyo. Fahadhihi almanzilatu alazima, daraja hili kuu, idha wufiqa laha alabdu, akiafikishwa mja kulipata, bi an dafa'a al-ihsana, bi an dafa'a al-isa'ata billati hiya ahsan, kwa yeye kulipa baya kwa zuri, bi an ahda lahu hadiya, imma akamzawadia zawadi yule mbaya wake, akamzawadia zawadi. Unaona jinsi gani dini inavyotuelekeza. Khasimu wako lakini umpelekea zawadi. Au daa lahu da'watan khalisa, au akamwombea dua yenye ikhlas. Ya Allah, nakuomba yule ndugu yangu ametahinika, ametahinika na mtihani yule, ya Rabb, mtihani wa kusema sema watu kwa ubaya, mtihani wa kusengenya, mtihani wa kufitini. Ya Rabb, nakuomba biasmaika alhusna wa sifatika alula, nakuomba kwa majina yako yaliyokuwa mazuri sana na sifa zako zilizokuwa juu. Ya Jabbar, ya man huwa qahiru fawqa ibadi, namuomba Allah, mtaja kwa sifa zako namsifia, namuomba Allah muongoze huyu ndugu yangu, achanishe na ile tabia, ya Rabb, ya Rabbal alamin. Subhanahu. Unamwombea dua. Au qabalahu bikalimatin tayyiba, au akamkabili yule hasimu wake kwa neno zuri. Yeye anamwambia mabaya, jibu vibaya, yeye anamkabili kwa neno zuri. Naam, vipi akhi, hali yako bwana, barakallahu fik, hamjambo nyumbani na watoto huko, vipi palizi, kama ni mkulima, vipi palizi, Allah awape mavuno bwana, Allah ajalie kheri. Anamkabili huyu na amemsengenya kama sema kwa ubaya, lakini yeye bado anamwambia maneno yaliyokuwa mazuri. Kana fi'luhu hadha sababan adhiman fi ikhmadi nari sharri, tendo lake hili la kukabili ubaya kwa wema linageuka linakuwa sababan adhiman, ni sababu kubwa kabisa, fi ikhmadi nari sharri, katika kuzima moto wa shari, wal hasadi, na kuzima moto wa husda, inda aduwihi, mbele ya adui yake. Wallahu almusta'an, na Allah ndiye anayeombwa msaada. Maana yote haya hayaji ila kumwomba Allah akupe moyo wa watu kama hawa. Mshairi anasema wadhi rahimin qallamtu adfara dhighnihi bihilmi anhu wa huwa laysa lahu hilmu yuhawilu rughmi la yuhawilu ghayrahu wa kalmauti indi an yahilla bihi ar-raghm ويشتم عرضي في مغيبي جاهدا وليس له عندي هوان ولا شتم لأستل منه الضغن حتى استللته وقد كان ذا ضغن يضيق به الحلم. Shairi lilisoma hili mutawasita, nasema na jamaa yangu wa karibu, qallamtu adfara dhighnihi, nilizikata kucha za chuki zake, nilizikata zile kucha za chuki zake, bihilmi anhu, kwa kule kumfanyia huruma na upole, wa huwa laysa lahu hilmu, yeye hana huruma na upole na mimi. Yuhawilu rughmi la yuhawilu ghayrahu, siku zote anajitahidi anipe mimi matatizo na madhila. Wakalmauti indi, lakini mimi vile anapojitahidi kutaka kunipa mabaya, kunielekezea yasiyofaa, mimi kama vile ni mtu niliyepatwa na umauti, nimekufa, kama vile ni mfu, sielewi kinachoendelea. Wama bijurhin bimayitin ilam, kumjeruhi mayit hapati maumivu mayit, hana maumivu anapata, pata tabu bure. Kwa hiyo kanasema mimi kama vile nimejifanya mfu, nimekufa, sisikii, sioni, naishi naye, mambo yanakwenda.
Haya yanaendana na haya yaliyozungumzwa hapa katika mlango huu, mlango wa 9 ambao ni mlango adhim. Ndio maana Sheikh akasema wa hadha maqamun adhim qalilun man yaqwa alayhi. Mlango huu, makamu hii ni makamu kubwa, ni wachache mno watakaoiweza hii. Alfajiri leo mzee mmoja alifuata baada ya darasa, akasema ustadhi, amesema kweli huyo aliyesema hizi tabia za watu wa peponi. Amesema kweli yule aliyesema kwamba hizi ni tabia za watu wa peponi. Tulitafsiri kwamba wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim, dhu hadhin adhim, wako waliofasiri kwamba mwenye fungu kubwa la taufiki kutoka kwa Allah ndio watakokuwa na tabia hizi. Na Imam Qatada akasema dhu hadhin adhim, hili haliwi illa liman wajabat lahu aljanna, kwa yule aliyewajibikiwa na pepo. Hawa ni watu wa peponi ndio watakokuwa na tabia hizi. Manake si tabia ile mama, si makamu rahisi rahisi. Umeona hapa Abubakar Siddiq, tumetoa mfano wa Abubakar Siddiq ambaye ndiye bora ya umma, bora ya umma baada ya Mtume Muhammad kuja umma huu wake umma Muhammadiyya. Lakini aliposikia kwamba Mistah, anasema Mistah, wallahi tena na kiapo juu, wallahi simsaidii tena Mistah. Abu Bakar As-Siddiq wa huwa man huwa, na yeye ni nani Abu Bakar unavyomjua wewe, ambaye ataitwa na milango yote ya pepo, lakini aliyesema haya maanisha kwamba si jambo sahali, na hatusemi hivi kulitia uzito kwamba lisiwezekane, kwamba tuziambie nafsi zetu, tuseme nazo, tuzipe mauidha, na hili laanza kwangu kisha kwenu wasikilizaji. Wabillahi tawfiq walhamdulillahi rabbil alamin.